That's wonderful. Big shout out kwa Mama Barbie Mia. Kumbe anapenda muziki wa hip hop.
Shout out to my mama.
Alikuwa anamsikiza msanii gani hasa?
Yeah.
Sasa si Barbie. Si ushamwona Barbie, hebu mwambie Barbie ni nani?
Barbie.
Unajua wewe Mnyamwezi sana. Mwambie Barbie ni nani?
They know Barbie, I don't have to say that much. Yani ni kitu ambacho yani hadi mtoto mdogo ukimuuliza hapa Barbie ni nani anakujibu.
Na Barbie
So, you know the drill.
Alafu Barbie ana challenge yake.
Welcome to the life of Barbie.
Leo nitataka unichapia baadaye kidogo, lakini maana nimeona sasa kwa sababu ndo kakuinspire Barbie, naona mnakalia kila mtu kama anakalia mguu mmoja hivi.
High heels.
High heels.
Ehe.
Yeah, I'll do that challenge. Don't worry.
Utafanya eh?
Yeah.
Okay.
Waache kwanza watu wa trend and then I'll drop mine.
That is Barbie Mia. Haya, asante.
Na niambie kuhusiana na The Life of Barbie EP.
Yeah.
Kwa sababu ni mradi wako mkubwa nadhani kwenye career yako ukiwa kama solo artist.
Yeah.
Nyuma ya hii movement kuna kitu gani kimejificha mpaka ukaona ngoja nichukue mawazo yangu niyahifadhi kwenye EP, watu wasikilize, nishare nao baadhi ya moment ambazo mimi niko nazo, kwa sababu nimeisikia hata The Life of Barbie yenyewe ni kama umejizungumzia maisha yako.
Yeah, definitely. Lazima nizungumzie maisha yangu na pia kwenye mziki wangu lazima kuna vitu ambavyo watu watavijua kuhusiana na mimi ambavyo hawavijui au ambavyo siviwekagi wazi. Na pia kwenye mziki wangu kuna vitu vya kujifunza kwa msichana, kwa mvulana, mtu yoyote wa kizazi cha hivi sasa hivi, hata kizazi ambacho kimeshapita pia wanaweza kasikiliza, kwa sababu ile ni burudani. Umeona, na mimi nilichokuwa najaribu kukideliver kwa watu ni burudani nzuri ambayo itawaelimisha na itawafundisha kwa namna moja au nyingine huko walipo. Kwa sababu ukisikiliza Life of Barbie kuna vitu vingi nimeongelea, nimeongelea mapenzi, nimeongelea kupati, nimeongelea kama yeah, now, you know, kama you are broke, don't come near me, you know. Na pia nimeongelea hususan kwa sababu tumezungukwa na wasichana wengi ambao most of the time wanakuwa wanapenda kuongelea watu, wanapenda kuongelea sijui yule mtu kafanya nini mabaya ya watu. Kwa nini wakati mnapoongelea hayo mabaya ya watu msiongelee mambo yenu nyinyi wenyewe? Msiongelee vitu ambavyo vitawapush nyinyi, vitawalift up kufika sehemu moja au nyingine, kutoka sehemu ambapo nyinyi mlipo kupiga hatua fulani. Lakini nyinyi mnakaa, oh, Barbie Mia leo kavaa hivi, Barbie Mia leo kavaa vile, alafu mwisho siku inawasaidia nini? Let's talk about money, let's talk about cash, let's talk about Gucci, Prada and all that. That's what I wanna hear. Hata kwa watu wangu wa karibu ambao watakuwa sasa hivi wanaotaka kuwa karibu na mimi, hasa upande mzima wa urafiki, inabidi uwe na mindset ambayo imenyooka, kwa sababu mimi nimeshavuka huko nyuma. Yani kuna mindset ambayo nilikuwa nao zamani, nimeshaivuka, nipo katika level nyingine. Kwa hiyo wewe rafiki ambao unakuja sasa hivi kwangu, ukija na ile mindset ambayo mimi tayari nimeshavuka huko, sitokuelewa. Nahitaji marafiki ambao wamenyooka, ambao watanisaidia mimi, yani wataweza kuniinua mimi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sio kila siku kuniongezea vitu tu kwenye maisha yangu vya kimeusho ambavyo vinani bring me down instead ya kuni lift me up.
Sasa kwenye Life of Barbie, kama nakusikiliza vizuri nimekuelewa, umesema kwamba if you are broke don't come near me. Kama kweli hauna mkwanja wa kutosha, tafadhali usikae karibu na mimi.
Yeah.
Hebu inyooshe kidogo hiyo ili watu waelewe.
Yani iko hivi, I'm very expensive. My life is very expensive. So kwamba ni expensive kihivyo sana, lakini kwa the way mimi mwenyewe ninavyojitake care, mimi kama mimi najipambania mwenyewe, najilipia kodi, najivalisha, najilisha, kuna skin care, kuna nywele, kuna viatu, kuna nini. Kwa hiyo unavyoniona mimi nimepoa Mnyamwezi nini, alafu unakuja alafu una hela, yani how come? Kwa sababu kama mimi mwenyewe naweza kujisaidia, naweza kujipa more than maybe 5 million, wewe nani unakuja kwangu na 100,000 yako, 150,000?
Da.
Huyo ngoja kwanza, huyo anayezungumziwa hapo ni nani? Ni rafiki tu.
Mimi sijamzungumzia mtu yoyote kwa sababu nimeulizwa swali na mimi najaribu kulidefine hilo swali the way mimi nimeongea kwenye nyimbo yangu, nimeongea
Wewe na JR sasa. Umesema when you are broke don't come near me.
Of course.
kiufupi, lakini hapa nalifafanua sasa vizuri.
Unafafanua na mimi nakuelewa vizuri sana.
Zaidi.
Kwa sababu mimi kama hivi video zangu lazima ni invest, lazima nifanye promotion, yote ni pesa. Kwa hiyo hata kama ndio kuna management, lakini kuna upande wangu mimi kama mimi siwezi nikawa naitegemea management all the time wanifanyie kila kitu, na mimi mwenyewe pia nataka nifanye vitu vyangu mimi kama mimi.
All right. For real.
Yeah.
Sasa unakujaje kwangu mimi, yani huwezi ku afford chochote, yani you can't provide anything.
Sasa huyo ni nani? Ni rafiki, mpenzi, jirani?
Yani naongelea kwa mkaka ambaye hana pesa, hawezi kunipata, hawezi kugusa huu mwili, yani asahau kuhusiana na mimi.
Kwa hiyo wanangu wote ambao wako broke, ni mimi nishamuelewa Barbie Mia.
Umeelewa JR?
Kwa hiyo machizo wangu wa 150,000, 200,000 ambao hawezi yani Kibwisa lazima kifike hata milioni 3 4 5 hapo Barbie Mia. Hapa kwenye 150,000 200,000 Mnyamwezi hauelewi kabisa, unaona chenga tu.
No, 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 no. Hapana, hapana, siwezi kwa sababu kodi yangu wenyewe 500,000. Sasa wewe hiyo 200,000 yako mimi inanisaidia nini?
Rosalia alisema hivi, hawezi kudate na mkaka asiye na pesa kwa sababu atakuwa anamuonea. Unapita mule mule.
Ah, huyo
Akija ambaye maybe hana lakini ni mpambanaji, huyo hafikiriwi hata kidogo Barbie kweli.
Ah, mimi nishakuwa na mtu hivyo nikajiaminisha hivyo afu dakika za mwisho kama ameusho. Kwa hiyo sitaki tena.
Alikufanyaje Mnyamwezi wangu? Maana unajua Wanyamwezi wakikubali wanakubali.
Ah, yashapita hayo.
Yaani mtu akitaka kukunjua.
Yashapita, yashapita. Tuachane nayo tu, hamna haja ya kuongea, lakini ndio hivyo kwa sasa hivi the way nilivyo, the way I turn up to be, I need a lot of money.
So expensive.
You know, my life is very expensive. I need a lot of money. Kwa hiyo when you come to me, please.
Unajua sometimes kuna watu wengine wanaweza akawa hawaelewi kitu gani ambacho wanamaanisha Barbie Mia. Kwa mfano umeona hivi nywele inaweza ikasimama shilingi ngapi uhea kama huo.
Hii nywele nimepewa zawadi na mama ambaye ananiuziaga nywele kwa sababu namsupport sana. Kwa hiyo akaona like you deserve to have this hair, Barbie. And I was like, okay, cool, thank you.
Lakini ikiwa
Nywele yako ya gharama sana ambayo ushai kuivaa ni shilingi ngapi?
800,000.
Imagine nywele 800,000 JR.
No, kwa sababu sijamani, sio lazima mtu ujibrand kwa namna moja au nyingine, kwa lazima uweke vitu fulani hivi heavy.
Tatoboa.
Yeah.
Uliye naye sasa hivi ni huyo mtu wa mamilioni ama ni mtu tu wa kawaida ambaye bado uliye naye sasa hivi ana afford?
Nani? Nani?
Mchizi.
Mchizi.
Management ya ipo ina fresh fanya kelele hiyo.
Unajua management ina afford. Alafu kuna yule mwana ambaye sisi lazima tuwe tunajali vitu vyetu vinaenda. Ashapatikana.
Bado.
Kwa staili hii.
Barbie Mia mwanangu.
So jimbo liko wazi.
Mwanangu wewe.
Siwezi kusema chochote jamani.
No comment.
Ah, no comment. Mimi bado mdogo, ndo kwanza mwakani naingia darasa la 7. Yaani mwakani mimi bado mdogo, msinusi kabisa mimi sitaki kujua.
Nayo mambo mazito mazito sio vitu vyako.
Yeah, I just wanna focus on my career. I just wanna, you know, yeah, hayo mambo mengine
Yes. Of course, of course. Tuanze kugusa ngoma ziko ngapi kwenye EP?
Kwenye EP ya Life of Barbie ngoma zipo 4 ambazo 2 nimefanya mwenyewe na 2 nimewashirikisha Moko, ambayo moja nimefanya na Country inaitwa Ruka, na hiyo nyingine nimefanya na Country Wiz ambaye ni boss wangu inaitwa Beautiful Girl.
Kwa umefanya na Moni na Country kama nimekuelewa vizuri.
Yeah.
Na Country Boy wakati anajaribu kukwambia njoo tufanye kazi.
Ndio.
Ni kitu gani special alikwambia? Kwa sababu unajua hiyo ni moment ambayo lazima mtu akutengeneze uwe comfortable. Unaenda kudeliver. Alikwambia kitu gani special ukasema yes, ngoja ni join na brother?
Cha kwanza nadhani anaijua background yangu nzima ya maisha yangu, not nzima, lakini kutokana na the way tulivyoishi almost zaidi ya miaka 10 ameweza kuona kwenye ukuaji wangu, kuniona mimi ukuaji wangu wote navyoanza mpaka leo hapa nilipofikia, na situation zote ninazokutana nazo juu ya muziki wangu alikuwa anaona. And the only thing that ambacho yeye ameweza kuniambia mimi kwamba I'm very unique, I have to stay focused. Yani mtu yoyote asinikatishe tamaa, mtu yoyote asiniambie kwamba siwezi, mtu yoyote yani asinifanye mimi nisiendelee kuamini kwenye ndoto yangu ya aina yoyote ile ambayo mimi niko nayo. Na the only thing ambacho ameweza kuniambia kwamba inabidi nijiheshimu sana na nijilinde sana. Hicho ndo kitu pekee, yani ndo cha muhimu sana kwa msichana, kwa sababu kama hivi the way nilivyo, nimetoa kama hivi ngoma, watu watakuja ni wengi, watu watakuja kila aina, watu tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo kama sitokuwa na akili vizuri, yeah, you know, sometimes you have to say no. So kila kitu unatakiwa useme yes. Kwa hiyo watu wa expect kusema no, na kuna kuelekea hata account yangu ya Instagram nitampatia bosi wangu ili awe anaona watu wote wanaokuwa wanakuja, lakini the only thing he believe in me that I'm going to make a lot of money and I'm going to get there and I'm going to achieve everything that I believe that I'm going to.
Ni kugusa ngoma ziko ngapi kwenye EP?
Kwenye EP ya Life of Barbie ngoma zipo 4 ambazo 2 nimefanya mwenyewe na 2 nimewashirikisha Moko, ambayo moja nimefanya na Country inaitwa Ruka, na hiyo nyingine nimefanya na Country Wiz ambaye ni boss wangu inaitwa Beautiful Girl.
Kwa umefanya na Moni na Country kama nimekuelewa vizuri.
Yeah.
Na Country Boy wakati anajaribu kukwambia njoo tufanye kazi.
Ndio.
Ni kitu gani special alikwambia? Kwa sababu unajua hiyo ni moment ambayo lazima mtu akutengeneze uwe comfortable. Unaenda kudeliver. Alikwambia kitu gani special ukasema yes, ngoja ni join na brother?
Cha kwanza nadhani anaijua background yangu nzima ya maisha yangu, not nzima, lakini kutokana na the way tulivyoishi almost zaidi ya miaka 10, ameweza kuona kwenye ukuaji wangu, kuniona mimi ukuaji wangu wote navyoanza mpaka leo hapa nilipofikia. Na situation zote ninazokutana nazo juu ya muziki wangu alikuwa anaona. And the only thing that ambacho yeye ameweza kuniambia mimi kwamba I'm very unique, I have to stay focused. Yani mtu yoyote asinikatishe tamaa, mtu yoyote asiniambie kwamba siwezi, mtu yoyote yani asinifanye mimi nisiendelee kuamini kwenye ndoto yangu ya aina yoyote ile ambayo mimi niko nayo. Na the only thing ambacho ameweza kuniambia kwamba inabidi nijiheshimu sana na nijilinde sana. Hicho ndo kitu pekee, yani ndo cha muhimu sana kwa msichana, kwa sababu kama hivi the way nilivyo, nimetoa kama hivi ngoma, watu watakuja ni wengi, watu watakuja kila aina, watu tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo kama sitokuwa na akili vizuri, yeah, you know sometimes you have to say no. So kila kitu unatakiwa useme yes. Kwa hiyo watu wa expect kusema no, na kuna kuelekea hata account yangu ya Instagram nitampatia bosi wangu ili awe anaona watu wote wanaokuwa wanakuja. Lakini the only thing he believe in me that I'm going to make a lot of money and I'm going to get there and I'm going to achieve everything that I believe that I'm going to achieve.
Imekuwa serious katika level hiyo sasa hivi, yani account yako iko busy, watu ni wana approach mpaka unaona do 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 do.
Yeah. Watu ni wengi, wengine nawaheshimu sana.
Hivi ukimwona brother ambaye unamheshimu anajimaliza, huwa unachukuliaje? Yani kwa da mkubwa.
Yaani kwanza waga nafikiria ni ublaza. Kwa sababu kama anajimaliza kuna vitu vingine atakuwa pia anavifanya. Kwa hiyo akiwa ananiangalia mimi anakuwa ananichukuliaje yani, kwa sababu unakuta mtu unamheshimu alafu anaamua kujivunjia heshima mwenyewe. Sawa, sio kujivunjia heshima, lakini mimi kuna mtu siwezi kukukubali, yani siwezi yani the way wewe ulivyo ukijiangalia wewe, ukiniangalia ni mimi, unaona vitu kabisa viwili tofauti.
Kwani wao wastahili kukupenda?
Na unajua kabisa yani mimi hii sio type yake, lakini bado unakuja, unakuja and you still keep coming.
Sasa wanaume wako hivyo Barbie, yani anaweza akakuangalia afu kwa ukiona anazidi utampa Truizi Instagram account yako.
And it's okay, waendelee, watahangaika sana waena bado. Bora mzee atakuwa ananisaidia tu kama kwa sababu hata nikisema hivyo kidogo watu nao pia watakuwa wanaogopa hata kutuma message nini, lakini da, yani mablaza mimi naheshimu sana, pia msinifanyie hivyo, kwa sababu pia ninavyokuwa nakausha au ninavyomjibu mtu short anaweza kuchukulia kwamba udem vipi, mbona kama ajisikia, mbona kama analinga nini, lakini sio hivyo.
Akae nayo. Guys, atampa Katru.
Mimi nataka tuendelee kulinda heshima yetu. Mimi wewe uniheshimu mimi, mimi nikuheshimu wewe, tuendelee kuheshimiana. And that's how we gonna work.
All right.
Lakini kama tukisema eti wewe anza kuniletea habari za mapenzi, nimekukataa, basi uanze kunikunjia au kuna vitu hivi, mwingine anafanya tu ili mradi anatafuta sababu umkatae, kama labda ni mtu fulani anafanya kitu fulani kitengo fulani, ili asiwe kama ni mziki wako asiwe anapiga kama nini, kwa sababu tu ushamkataa.
All right.
Mimi siwezi kukubalia, siwezi kumkubalia kila mtu. Mimi so I'm not for everyone.
All right.
Yeah, you should respect that too.
True. True, true.
Na hii Gerard imekuwa ni changamoto ya wasanii wengi wa kike ambao wanaipitia.
Ndo maana wengi wanakwama.
Nimejaribu kukaa na wawili watatu, wanakuambia vile ambavyo watu ambao wana dhamana sehemu fulani akikuletea hizo mishe ukimkataa basi anakuwekea kauzibe mbele.
Yeah.
Ushakutana na hizo mambo bila shaka mpaka mama kuzisimulia, like kuna mtu yuko kwenye
Yeah, nishakutana nazo, sio tu kwenye hizo, yani vitu kibao, ushakutana na watu miosho kibao. Mimi ni mrembo, mimi ni mzuri, navutia mwanaume wote ambaye lijali kweli kakamilika, akiniona hivi lazima awe na hisia zozote kwa namna moja au nyingine. Anaweza asinipende lakini anaweza kunitamani. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana unapoenda kuomba msaada sehemu fulani, mtu akusaidie au afanye kitu fulani, kukubalia tu wewe kukusaidia without kukuomba rushwa ya ngono. Na kwa nini iwe hivyo kila siku? Mnakuwa mnatukatisha tamaa, sio fresh.
All right.
Hivi kwa nini hakujawahi kutokea mtu jasiri akamtapa mtu hata miaka 7? Unajua kuna namna inabidi umtandike mtu hata miaka 3 fulani hivi apoe kwanza ili wengine waone noma.
Hamna hivyo vitu. Nadhani tu watu hawazingatii tu hivyo vitu, lakini kwa sababu kila mtu kila siku watu wanaleta kesi, mimi hivi nimefanywa rushwa ngono, nimefanya hivi, nimetoka kwenye management, nini, lakini watu hawazingatii, wanachukulia tu poa, wanaona labda sister du tu yule, labda yeye mwenyewe alijirahisisha, lakini hamwezi kujua watu wanapitia vitu gani. Mabidi msika, kuna muda tu wasikilizwe. Ndio maana muda kaza mwisho watu wanapata ma depression, watu wanakata tamaa, waendelee na muziki kwa sababu ya vitu wanavyokutana navyo, hizo changamoto kwa watu wao wanawasaidia. Mwingine ndio hivyo, unakuta sio mtu wake wa karibu, hamjui, lakini kaamua kumsaidia, na utakuta wana anamwambia unamsaidia vipi huyo mtoto, alafu we namna gani mzigo uli kula mzigo, mambo mengine yaendelee, huwezi kumsaidia bure, sio ndugu yako. Kwa unakuta jamaa na yeye anasikiliza wale watu wa nyuma, anakuwa anamforce yule msanii kufanya kile kitu.
Do.
Mwisho wa siku yule msanii kama hataki kile kitu, na anakuta ana lose focus yake, kama ndio hiyo sehemu alikuwa anategemea, anakuta tena anaanza kuchanganyikiwa, afanye anatoka vipi hiyo sehemu, au atapata tena msaada sehemu gani ili aendelee na career yake.
That's it.
Katika minajili hiyo wewe unapambana nayo vipi hiyo hali?
Sera.
Ni ngumu. Unapambana nayo vipi?
Ni ngumu.
Kwa sababu inawezekana kuna watu wakajifunza hapo, kwa sababu
Watu wanaweza kupitia wewe.
Mimi kusema ukweli,
we nakuona mwaka wa 4 wa 5.
Barbie Mia, ni kifupi naweza nikasema wewe unawamudu, unaweza kuwapanchua.
sio kwamba na muda unaweza kuweza kumcontrol mwanaume akitaka jambo lake.
Sasa
Mwanaume we he why?
ai, kaongea kwa hisia. Sasa vipi umemudu vitu kama hizo?
Yani uwezi. Mimi napambana, nipo lazima hata kupigana.
Thank you.
Kipaji changu, career ya kwangu, miguu yangu, yangu, kila kitu cha kwangu Mwenyezi Mungu amenibariki. Kwa nini wewe unitumie mimi unisaidie ili unisaidie mimi kufikia ndoto zangu? Cha kwangu ni cha kwangu. Kama ni cha kwangu basi nitapambana mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu atasema basi mama pumzika. Na kuna siku tu kama kweli si hivi jamani, vitu vinaonekana. Si nimeanza kupambana tangia 2015 mpaka leo 2025.
Yeah.
Vitu vyangu vinaenda kama hivi, naona nafanya vizuri na watu wanapokea nafanya vizuri. That's crazy.
Hivi kipindi kile nilivyokuwa nakuona ulikuwa ni msanii. I thought ulikuwa ni kama video vixen au yani kuna position nilikuwa na
No.
Au
Mimi nilikuwa ni
kuweka.
public figure.
msanii. Mimi tangia naacha shule mamangu ananiuliza unataka kufanya nini, nikamwambia nataka kufanya mziki. Hata huko shule nilipokuwa nilikuwa na mpaka nilikuwa na daftari hivi ambalo limejaa mziki kibao, watu walikuwa wanaomba sometimes wakopi kwenye notebook zao, kwenye diary wengine. Na hata nilikuwa nikiwa plepo naambia wanangu kwamba mimi kuna siku nitakuja kuwa msanii mkubwa, nitakuja kuwa star, nitafanya, watu hawaamini, lakini naamini leo kama wananiangalia wananisikiliza, they gonna be proud of me, kwa sababu maneno yangu ambayo nilikuwa naongea miaka 12 nyuma au 13 leo yameenda kutimia na
Yeah.
Yeah.
imekuwa kweli na nasikika na naonekana na kazi zangu zinafanya vizuri. Mashallah, alhamdulillah, namshukuru Mungu kwa hilo.
Uliacha shule ukiwa level gani? Tuache nayo.
Madam, haya mambo tuachane nayo.
Sawa. Au umegusia hapo, that's why nikataka kujua.
Tuachane.
Umeona Barbie Mia vile ambavyo ana nguvu ya kupambania kile cha kwake kwa sababu anakipenda na anakithamini vile vile.
Yeah, of course, yeah. Of course.
Sasa ikitokea kuna binti huko anapitia hizi changamoto na anashindwa kupambana kama Barbie Mia, mimi naweza nikatoa ushauri hapa live loud and clear, like kuna madawati ya kwenda kutoa hayo malalamiko. Bila shaka utakuwa ushasikia. Like unasema unaweza ukaenda ukasema napitia ukatili huu wa kijinsia, kuna mtu anataka kuniwekea kauzibe kwenye mapambano yangu na vitu kama hivyo, mambo yakaenda, kwa sababu inabidi wengine watokee waseme ili kutoa funzo kwa wengine ambao wanafanya hivyo vitu.